Tunashikilia hii hapo hivi. Naitwa Dr. Sheikh Mungatana Jamal Diriwo Omari. Mimi ndio mwenye Tana River Arabic Herbal Clinic Uasin Gishu County, Eldoret. Nazungumza kwa niaba ya madaktari wa mitishamba wote. Jambo la kwanza, namshukuru sana Aden Duale kwa pendekezo ambalo kwamba ameipeleka kwenye bunge kuhusu mambo ya afya. Sasa hilo jambo ambalo kwamba ameipendekeza ni jambo nzuri sana na tunaiunga mkono kwanza. Pili, ambao kwamba amezungumzia ya kurekebisha masala au sekta ya matibabu katika nchi yetu kwa sababu ya afya wananchi wetu Kenya. Upande ya mitishamba ndio sehemu ambayo kwamba tunazungumza ama tumejitokeza kuzungumza rasmi. Serikali imesahau kuiweka pamoja na mambo ya tiba za kizungu hospitalini au mafamasi na kadhalika. Sisi tunapendekeza hilo mswada ijumuishe pamoja na sekta ya Department of Culture kwa sababu inahusika pia na mambo ya health upande ya matibabu za mitishamba za kiasili. Ikiwa serikali itaweka pamoja, itakuwa afueni zaidi kwa wananchi wote, kwa sababu tiba za kiasili ndio tiba sahihi ambayo kwamba Wakenya wengi watapata msaada kwa njia ya uwepesi nafuu. Kisha ichujwe ndani yake, tujue wale madaktari ambao kwamba wako sahihi na wanatibu watu kulingana vile inavyotakikana kwa dawa za sawasawa za kimitishamba, na ijulikane wa kweli ni kina nani na wale wa uongo ni kina nani. Kisha itafanya nini? Italeta usalama katika nchi yetu, mambo ya utapeli na kadhalika haitopatikana. Kuna baadhi ya magonjwa ambazo kwamba ni threat kubwa kwa nchi yetu, imerudisha uchumi ya nchi ikapotea kwa sababu watu ni wagonjwa. Ugonjwa ya kansa, ugonjwa ya diabetes, ugonjwa ya pressure, ugonjwa za kidney failures na kadhalika. Hizo ni baadhi za ugonjwa kubwa kubwa ambazo kwamba hospitalini wanapewa dawa za kucontrol na kadhalika. Upande wa mitishamba sisi tuna dawa ambazo kwamba zitawasaidia wagonjwa kama hao, kama kansa tunawapa dawa za kuexpel cancer parasite zote kwa mwili, na wagonjwa tunawapa dawa za kustopisha zile vizalishi vya viini vya kansa ndani ya mwili. Tuko na hizo dawa zinawaondolea na wagonjwa wanapona.
Ni mkazi wa Eldoret, Uasin Gishu County. Kitu ambacho ningependekeza zaidi kwa hiyo mswada ni kwamba kukuwe na ile crackdown kabisa, ili tuweze kubainisha wale daktari wa kienyeji ambao ni wa ukweli na wa uongo. Sana sana unapata kwamba kuna madaktari wengine wanajigamba kwamba ni madaktari wa kienyeji lakini ni matapeli watupu. Unaweza pata labda watumia hata zile dawa ambazo zinaweza kutibu mgonjwa bali zinamuongezea madhara zaidi. Kwa hivyo mswada huo ningeomba kwamba iweze kupitishwa bungeni pale na iweze kuchukuliwa maanani kabisa, ili hao madaktari wa kienyeji waweze kujulikana na pia wapigwe msasa na wapewe leseni, na pia mahali ambapo wanafanya ile kazi yao iweze kukaguliwa vizuri, vifaa ambavyo pia wanatumia iweze tena pia kudhibitishwa na wizara, na pia wapatiwe msaada ile inahitajika.
Kuna hii cancer antidote, hii ni cancer hii. Hii ni beetroot powder.